بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ni jambo ambalo nafikiri limeenea kuwa kuna daura itafanywa kwa jina la Dauratu Sheikh Muqbil Al-Waadi'i rahimahullah, kama sikukosea, katika msikiti wa Azhar. Na wengi katika ikhwa waulizia vipi hii daura tuweza kuhudhuria. Nafikiri hili suali pamoja na kuwa tuweza sisi kulieleza, lakini itakuwa bora zaidi kwa tulabi alilm salafiyin kurejea kwa mashayikh wa hii da'wa ambao ni wa kuaminika. Na wapo ikhwa jazahumullahu khairan waliuliza hili suali, na Sheikh Zakaria Al-Adani hafidhahu Allah Ta'ala akatoa nasaha, na mimi nitaisoma nikiwa ni mmoja katika wale ambao waingia katika nasaha hii, sababu sisi tuishi Kenya na tujinasibisha na manhaju salaf, na hii nasaha yatuelekea sote. Muulizaji auliza, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Zakaria, meza Sheikh, ما نصيحتكم للإخوة السلفيين في كينيا بالنسبة للدورة التي سيقيمها أتباع محمد الإمام من مركز الفيوش؟ Hii ndio swali. Baada ya salamu, Sheikh Zakaria, ni zipi nasaha zako kwa ndugu salafiyin walioko nchini Kenya? Na sisi tunatarajia kuwa ni tunaojinasibisha na manhaju salaf hapa Kenya. Kwa hivyo hili swali la tugusa, ni zipi nasaha zako kwa ndugu masalafi walioko nchini Kenya kuhusiana na hii daura ambayo imeandaliwa na itafanywa daura hiyo na watu walio na taasub na Muhammad al-Imam wanaotoka markaz ya Al-Fuyush ambayo iko Yemen. Sheikh Abu Yahya Zakaria Ibn Shu'aib bin Salim al-Adani hafidhahu Allah wa ra'ah akajibu, wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. نصيحتي للإخوة في كينيا حفظهم الله تعالى، الإخوة السلفيين، ألا يقيموا لأتباع محمد الإمام سواء كانوا من مركز الفيوش أو من مركزه. Baada ya kujibu salamu akasema, nasaha zangu kwa ndugu masalafi walioko nchini Kenya, bila shaka ni Kenya nzima, lakini zaidi waguswa watu wa Mombasa. Allah awahifadhi. Nasaha ni kuwa wasiwaandalie, wasiwasimamishie daura hao wafuasi wa Muhammad al-Imam, iwe sawa ni kutoka markazi ya Fuyush au kokote kule kwa markazi yake mwenyewe na kwingineko. Fakama taarifuna tahdhir al-ulama min Muhammad al-Imam wa min atba'ihi, ni jambo ambalo linajulikana tahdhir ya wanawavyuoni kutokamana Muhammad al-Imam na wafuasi wake, Sheikh Rabi', Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Abdullah al-Bukhari na wengineo katika ulama. Ili wamelizungumza wazi kabisa kwa hujja, sio taassuban lahu, wamezungumza kwa hujja kutahadharisha kutokamana Muhammad al-Imam na wafuasi wake, wa anna haula yasiruna ala tariqati al-mumayya, Na kuwa hawa njia yao wafuata njia ya almumayya. Mumayya ni wale watu wa kulegeza misimamo ya kisawasawa ya kusimama katika manhaji salaf. Na hili jambo utaliona leo. Tumeona hawa vijana wengi wao wako pamoja na watu ambao ni mukhalifin, na wakielezwa wasema wao hata hawajui makosa yao ni nini wale watu. Na subhanallah, baadhi ya wao kabla ya hapo walikuwa na misimamo ya kisawasawa, mpaka baadhi ya wale mukhalifin walikuwa hawako na wao, lakini pindi walipofuata mfumo huu wao wa tamyia na kuacha kujimayiz kutokamana na hawa watu waliopinda, ukawaona mpaka mwisho akinasihiwa mtu hujifanya kana kwamba hajui makosa alionayo yule mtu unayemnasihi ajiepushe nayo, na kabla ya hapo alikuwa yuko mbali na yeye. Na hawa watu ni watu wa ajabu sana, wao ni walaini kwa wengi katika hizbiyin hapa, ukiwaona Mombasa watembea na wao, kuna wao, lakini wakija kwa masalafi hakuna wakali kama wao. Salamu hatoi nini, mkali kabisa na nini, akizungumza mtawasikia. Baada ya hii kalima ninayozungumza mtawasikia watazungumza. Najua mimi nasoma nasaha hapa na nazikubali nasaha hizi na nawafikishia ndugu zangu pia nasaha hizi, msiende na hawa watu, na wallahi mtanikumbuka, waangalieni nani watakaohudhuria katika kikao kama kile. Pale pale ndani yao kuna hajawira, wafuasi hajawira wako pale ndani. Pale pale ndani kuna halabiyin, pale pale ndani kuna hawa wafuasi wa Muhammad al-Imam. Sasa hawa jamaa cocktail hawa ambao misimamo yao sijui wameijenga katika misingi gani, manhaji ya kutoka wapi, ndio watakaokuwa pale. Kwa yule ambaye aiheshimu manhaji ya salafu salih ajiepushe na mikao kama hayo, kama alivyosema Sheikh. Kisha akasema fala ansahu bihudhuri مثل هذه الدورات التي تقام لهؤلاء الأتباع وبارك الله فيكم. Sinasihi kuhudhuria kwa mfano wa daura kama hizi, kuhudhuria mfano wa daura kama, sinasihi bimaana watu wasihudhurie mfano wa daura kama hizi ambazo zinaandaliwa na kufanywa na watu kama hawa. Barakallahu fikum. Wa as'alu Allah azza wa jalla an yuwaffiqana wa iyyakum likulli ma yuhibbu wa yardah, wa an yuthabbitana wa iyyakum ala sunnati ila an nalqahu, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Intaha. Kiufupi, hawa wanaoandaa hii daura wakirudi katika haki basi ni ndugu zetu. Sisi hatutaki mtu atoke katika hii manhaji. Twaomba watu wawe na thabat katika hii manhaji. Lakini mtu akikhalifu, na hata baada ya kunasihiwa akakhalifu na akafanya kibri na inad, basi hatuna budi isipokuwa kukaa kando na yeye, kuachana na yeye. Sababu hawa vijana kwa mfano kutoka waje hawana habari mwanzo na salafiyin. Na wewe angalia da'wa yao yafanywa namna gani. Angalia utakuta wako na watu wa vituko vituko, watu wa ajabu ajabu ndio wako na wao. Utapata mmoja wao amtahadharisha mwenzao kwa sababu ya masala kwa mfano ya taswir dhawati al-arwah, huyu apiga picha, kwa hivyo akatwe huyu. Alafu wamwona yeye yuenda sehemu akhutubu kwa mfano, apigwa mapicha, alafu mapicha yasambazwa kila mahali, yule yule, na hawezi kusimama pale pale akasema kuwa mimi sikubali hili jambo, hata ikiwa limefanywa basi liwe limfanywa bila nini, bila ruhusa yake kwa mfano. Sasa haya mambo yamejengewa kwa ikhlas kweli ama ni tashafi, kwa sababu labda nina dhiki na mtu fulani, basi nikimwona amefanya makosa nimrukie? La, hiyo makosa. Kwa hizi ni nasaha, nasaha kutoka kwa Sheikh Abu Yahya Zakaria Al-Adani hafidhahullah, na sisi tumezikubali nasaha hizo, tutakaa mbali na wao kabisa, Na tuwanasihi pia ndugu zetu wakubali nasaha hizi za Sheikh hafidhahu Allah ta'ala wa jazahu Allah anna khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.